Sayyidina Ali akasema alkhawfu minal jalil, uchamungu ni kule kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio uchamungu, alkhawfu minal jalil ni kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijiona una hofu na Allah, maana yake wewe una sifa ya kuitwa mcha Mungu, umefikia katika daraja ya uchamungu. Utajijuaje kama una hofu na Allah subhanahu wa ta'ala? Hofu maana yake Mwenyezi Mungu ikiwa amekuamrisha kuacha kusengenya, maana yake umeacha kusengenya. Mwenyezi Mungu kama amekuamrisha kuacha zinaa, umeacha zinaa. Mwenyezi Mungu amekuamrisha kuacha pombe, kuacha uchawi, kuacha dhulma, umeacha. Maana yake wewe una hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake wewe una sifa za uchamungu. Ndio maana Ali bin Abi Talib akasema uchamungu maana yake ni alkhawfu minal jalili, ni kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijiona una hofu na Allah, wewe umefikia katika daraja ya uchamungu. Ndio maana mwanawachuoni mmoja aliwahi kuulizwa na yeye, mattaqwa, uchamungu ni nini? Akasema hiya tuhallilu lhalala wa tuharrimu lharama. Ukijiona unahalalisha, yani maanake unafanya mambo ya halali, basi wewe umefikia katika daraja ya uchamungu. Ukijiona wewe unaharamisha, yani maana yake haufanyi mambo ya haramu, maana yake wewe umefikia katika daraja ya uchamungu. Kwa hiyo malengo ambayo Mwenyezi Mungu alikusudia tuweze kuyafikia, lengo la kwanza ni alkhawfu minal jalili, ni kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yale alotuamrisha Allah ukijiona unayatekeleza kikamilifu, maana yake tumefikia katika daraja ya uchamungu, tumeachieve malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.